Jitegemea, tunaomba muachie nafasi wale wanaochukua matukio, pungue kidogo.
Amen. Amen. Wenye simu pungueni. Amen, amen, amen. Wenye kamera hizo pungueni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Hapa naona niliowataja ni watu wawili, lakini kuna wapambe wapo pembezeni zao. Kuna kaka Johnny pamoja na dada Wasatu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwezi wa pili mwaka 2026, Jumapili ambayo ni tulivu kabisa.
Amen.
Mishale inasoma kama kuelekea saa 9,
Amen.
Saa 9:15 ndio saa njema ya kusema rasmi sasa kwamba kuanzia leo tarehe 8 mwezi wa pili 2026 saa 9:15 kaka John Mgaya pamoja na dada Wasatu Sabo ni wachumba.
Amen. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Amen. Mungu awabariki. Huko pengine inawakinga. Wapendwa, huko nyuma hii labda inawakinga. Hamuone vizuri? Mbona hamkusema wakati nairudisha? Haya, naomba iwekwe pale basi. Utaratibu wetu wa kanisa kwamba tunatangaza kwamba ni wachumba.
Haleluya.
Sawa? Kwa hiyo ukiwaona elewa ni wachumba. Kwa taratibu zingine za kuwafanya wawe mke na mme zitafanyika huko baadaye. Kwa hiyo uchumba tunapotangaza sio tumetangaza mme na mke. Hilo naomba lieleweke. Na baadaye mwishoni nitaenda kusimama pale kuashiria kwamba bado hawajaungana kuwa kitu hiki. Na ndio maana hakuna pete ya nini? Hakuna pete ya nini? Ila tumetangaza hapa ibadani kwamba ni wachumba. Naomba unisikilize kwa makini. Na ni marufuku kuanza kuzungumza maneno ya kwamba mimi ni hivi ni vile.
Mimi ni hivi ni vile. Uchumba ni uchumba, wakati wowote unavunjwa. Hasa mimi nikisikia kuna maneno ambavyo havileti utukufu kwa Mungu, huwa tunaingilia kati, tunasema shwa. Katafute mwingine na wewe katafute mwingine. Ukikasirika nenda upaganini. Kwa Bwana utaratibu wake ni huu. Kwa sio kijana wala sio binti. Waanza kusema mimi sasa hivi ni mama. Nikisikia maneno hayo maji ya Nyanza. Sio tena kijana sema mimi sasa hivi kukaa na vijana vijana hamna. Mimi ni baba. Wewe bado ni kijana kabisa. Na binti bado ni msichana. Na kijana bado ni mvulana.
Hallelujah.
Si ninaeleweka vizuri?
Amen.
Sitaki maneno ambayo ataanza kusema mimi sasa sio mwenzenu. Bado ni mwenzao, kwa sababu akitoka hapa ataenda kulala peke yake.
Hallelujah.
Angelikuwa amevaa shela ndio angesema mimi sio mwenzenu. Angelikuwa amevaa suti angesema sio mwenzenu. Kwa sababu usiku wa leo unavuta area. Mwezi wa 7 mwaka jana tulikuwa na harusi hapa.
Hallelujah.
Hebu angalia mabibi harusi kama wako kawaida.
Amen.
Wote ni manager. Sasa wamepewa kazi na nani sijui. Wanafanya kampuni gani sijui. Lakini mimi naona manager. Na hata kama sikuangalia vizuri hata wa Dar es Salaam naona kama na yeye. Safi sana vijana wangu.
Amen.
Kwa hiyo sasa isije ikafika mwezi wa 3 hatujafanya hilo la kumpa ruhusa John, tumuone amekuwa manager yule dada. Hey, watatuambia hiyo kazi alipata lini na nani aliwapa. Sababu kazi hiyo ni lazima tena mimi ndio nije nimpe hapo. Aanze, wewe ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mifupa, kwa hivyo nakutwaa. Yeye anasema hivyo nakupokea.
Hallelujah.
Sasa hivi hakuna kupokeleana wala kutwaa. Sasa hivi ni tangazo.
Amen.
Ni nini?
Amen.
Ni tangazo.
Tangazo. Hallelujah.
Hata mliokuja kwenye kushuhudia mwende mkaseme ilikuwa ni tangazo la uchumba tu.
Amina.
Si tutoke hapo anza kuita huyu ni mwana wangu. Wewe nikikusikia umevunja huo uchumba. Sema tu kama ni mchumba wa kijana wangu, ni mchumba wa binti yangu. Full stop. Nikisikia tu mka mwana wangu, si nani, na uvunje huo uchumba.
Ashindwe.
Inaeleweka vizuri? Inaeleweka vizuri? Kama mmenielewa punga mkono.
Hallelujah.
Hapo vipi? Mungu akubariki sana. Haya. Wazazi mpo? Wazazi wa Mgaya. Sasa umekaa kaa tena kama una nani wakati kijana amependeza hapa. Naomba niwape ruhusa mje muwape nani? Mikono, mwenye kuwavalisha nini na nini. Wazazi. Tena naomba niwaite wote kwa pamoja. Wazazi wa binti dada Wasatu, muungane na wazazi wa kaka John, mje muwapokeze vijana wenu na kuwavalisha